Kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama toka juzi na jana tumetraining. Sisi tumejiandaa vizuri kuweza kuikabili Yanga. Tunaheshimu Yanga, timu kubwa, ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Kwa kusema kweli tumeingiza maingizo mengi mapya na nilikuwa na changamoto sehemu ya nyuma kuzuia. Nimeleta wachezaji wazoefu na imani kesho mchezo utakuwa mzuri na tutaibuka na alama tatu. Kama ulivyosema kweli nimeingiza wachezaji wengi, so wachezaji nafikiri timu nzima iko sawa sawa. Kasoro nafikiri Bernard Morrison ndio ana changamoto, anamalizia matibabu ili kuanza mazoezi, lakini wachezaji wote wako vizuri. Nikushukuru, ni kweli michezo 16 alama 6. So utaona ligi ilisimama hapa katikati. Kwa hiyo sisi tumeanza upya. Kwa hiyo tegemea kesho kupata matokeo na alama tatu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama eneo la tukio. Kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kukabiliana na wapinzani wetu siku ya Jumatano. Tulikaa kama wachezaji tukaangalia namna ya kupata pointi tatu, kwa siku ya Jumatano. Tuko vizuri. Kwa mchezo uliopita kwa timu ya Yanga, sisi walikuwa na approach yao na sisi tuna approach yetu. Kama mwalimu tuko naye, ni mwalimu mzuri. Nadhani tutapata approach ya mwalimu anavyotaka, na yeye atakuwa aliiona mechi, kwa sababu kama aliweza kuiona mechi, maana yake atakuja na approach yake mpya, na sisi tutafanya juu chini tupate matokeo. Kiukweli kama mwalimu anatuelekeza namna ya kupambana nao kuna nini ili kuweza kupata matokeo, ila tumejipanga vizuri na kisha tunaweza kupata point. Ongezeko linaongeza chachu kubwa ya kupambana ya kuja kuisaidia timu kuitoa chini kwenda juu. Nadhani wamekuja kutia morali mkubwa, nadhani tutafanya vizuri.
Shukrani sana Mishamo, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Nashukuru sana.
Naam, ni